Yaani Zuhura akifika hapa dukani akitaka kitu chochote naomba sipewe. Yaani nikija nikikukuta umempa Zuhura kitu chochote, utanieleza kama hili duka ni la kwako, ulileta na wazazi wako ama ni kitu gani? Unanisikia wewe? Sio anakuja tu na kuchukua vitu, kumbe hana hata hela ya kulipia hivyo vitu vyenyewe. Ananizungusha na deni langu na kunijibu vibaya. Pesa ni ya kwangu, lakini sasa hivi tumeanza kujibishana vibaya.
Lakini mama, mimi sikumpa. Ni wewe mwenyewe uliamua kwamba tuweze kumpa. Mimi nilisema hapana, hapana, kwa sababu anaonekana kabisa hawezi kulipa. Wewe mama ukasema kwamba tumpatie, na mimi si nikampatia kutimiza lile lengo ambalo wewe ulilisema. Mimi najua nikimwangalia mtu usoni mara moja tu najua kwamba huyu atalipa ama hatolipa. Yule ni mbabaifu.
Sasa kama nilimpa sasa hivi si ndo nakataa? Wewe kitu gani usichokielewa hapo Akida? Unataka niseme kitu gani? Mimi nimeshasema sasa hivi hakuna kumpatia kitu chochote, na wewe uko hapa kabisa unaanza kubishana na mimi. Mimi si ndo bosi wako, natoa masharti ama ni wewe unanipatia masharti? Eti Akida, huo mdomo wako nitaukata, unauchongoa kama vile umechomwa na moto. Kumbuka hapa ni dukani kwangu, mimi ni bosi wako, hutakiwi kunielekeza mimi ni nini cha kufanya, lakini mimi nitakuelekeza wewe. Umenisikia vizuri?
Bosi, nilikuwa tu natia msisitizo hapo, sio kwamba eti nilikuwa nakuuliza maswali. Najua kabisa bosi aulizwe maswali. Nitawezaje mimi kumuuliza bosi maswali jamani? Eti mami, hapana, mimi Akida niko hapa tu kama kwa ajili ya kuuza na kuhudumia wateja vizuri, yaani kuwachekea hata kama tabasamu sina, lakini ndicho ninachotakiwa kukifanya na kuwakabidhi vile vitu ambavyo vinatakiwa watakavyonunua. Ni kuwasifia tu wateja, hata kama kitu kikikaa vibaya watajua wataenda kufa mbele ya safari. Si ndo kazi ambayo umenipatia mami? Naijua vizuri.
Alafu endelea kutoa macho kama vile umebanwa na mlango, tena ukakanyagwa hapa na kukandamizwa vizuri kabisa. Unachotakiwa ni kuita wateja, hata kama ukoona wateja wajaingia huku ndani. Swala ni moja tu, ni wateja waje huku ndani. Nataka vitu viuzike, mimi sijaja kuvundika vitu, nimekuja kuuza. Na kama unataka mimi kuendelea kukuajiri hapa, ni wewe namna gani utakavyofanya mauzo. Kama una nyuta ya kuto kuuza, nenda kaoge baharini kabisa, alafu baadaye uje urudi hapa katika hili duka. Ninachotaka kuona ni pesa, pesa.
Hizi pesa sasa zitakujaje jamani, bila wenyewe kuja hapa? Ina maana nitaenda kuwachukua majumbani kwao.
Utaenda kuwaleta kule kwenye mizimu ya babu yako. Ngandara maji wewe.
Shoga, sijakupa ubuyu nakwambia. Nakwambia huku najiona viroja, nakwambia jana sijui kwa nini hujawepo kazini. Viroja viroja, yani kila kitu huku, yani udambu udambu tu, najionea mauzauza. Jamani, kuna kaka mmoja huyo anabadilisha wanawake kama kitu gani. Kuna kidada kinakujaga hapa chenyewe kinakaa kama vile kidada kimetoka sijui Ulaya sijui juzi sijui kitu gani, kinaongeaongea vizungu vingi sana. Yule bwana ndugu yangu kaja hapa, yani kaka serious yule bwana yuko na mwanamke mwingine. Mimi usi ule mwanamume wa juzi eh?
Sasa kwani bibi hapo unashangaa nini? Huku si mjini ama wapi huku? Mimi nadhani huku mjini mambo ndio yenyewe ndio hivyo yalivyo. Sasa wewe unashangaa nini? Mimi hapo kuna kitu gani cha kushangaza? Ndugu yangu, mimi najali pesa tu. Mimi nakuja hapa kutafuta pesa. Pesa ndo kitu cha kwanza. Mimi huko kwetu nakwambia, unafikiri wanakaa hivi tu waje wakae waanze kuniangalia sijui kisura sijui nini? Hawali sura kule kwetu. Nakwambia usinione na weupe huu, lakini nahangaika na taabika, zinatakika pesa. Weupe hata uleti pesa huu. Unije nishangae watu wazima ambao wanachanganyana, wachanganyane kama kidongo chekundu. Watu kidongo chekundu wachanganyane cheusi, wachanganyane cha mimi sijali. Zangu pesa tu. Nikipata pesa mie, hewala, maisha yangu mbona yamenyoka.
Kinachonishangaza je, shoga yangu, unajua nini? Yule kaka tamii mwenyewe nilimmendea jamani. Kaka anavutia yule. Kaka zuri lile jamani, kama laogeshwa na maziwa. Kaka jamani, ukimwangalia hivi, yani anakuita mwenyewe. Hujaitwa unaitika, unaanza kwenda mwenyewe jamani. Unaona miguu hiyo pekechu, pekechu, pekechu ya mfata kaka. Hicho ndo kilichonivutia kwa yule kaka. Lakini sasa naye nikashangaa, jamani, yule paka la kizungu, jibo la kizungu jamani, namna ambavyo linavolelewa, yani ukiliangalia hivi jamani, na tunywele zake kule yani kama kuna mvi vile kama nini, yani simuelewi vizuri, kama yani anakuja kama wamechovya chovya wale.
Ha, nishaelewa sasa tatizo liko wapi. Shogangu mwambie, mweleze. Zuba zuba hii ndo utakuja kuachwa hivyo. Nikwambie kabisa. Casablanca. Kumbe unampenda, hata kaka mwenyewe ushamchunguza sasa ukamjua ni wa wapi? Ama umejua kwamba hao wanawake anaokujaga nao kama kweli ni wapenzi wake ama ni watu ambao watembea nao? Maanake duniani kuna mambo mengi jamani.
Sio kila mwanaume utakayemkuta yuko na wanawake ukafikiri kwamba ndo wake zake. Wengine jamani, marafiki tu. Kwani wewe una marafiki jamani? Ah, kwanza wanipotezea muda. Ahmed leo amepita, amefika hapa.
Shoga yangu, niachwe na nani jamani? Niachwe na nani? Hivi unafikiri huyo kaka hata anajua kwamba mimi nampenda? Yaani nikimhudumia tu nasema jamani, hili paka la kizungu jamani, natamani nilishike nywele, sijui nilishike kwenye mkono. Basi tu hivyo nipate furaha. Unafikiri yule kaka na mimi tunaendana jamani? Wewe hebu vuta picha, vuta picha kabisa. Kijijini kule, kijijini ndani ndani, yani nasema undani wa kijijini mpaka uje uvute ufike barabarani. Nakwambia tena, yani ushachoka. Kama kifo kishakukuta. Yaani ndo huyo kaka namna ambavyo yule kaka sasa yuko mjini. Mimi niko kijijini ndani ndani ndugu yangu, ukiniangalia mimi hivi. Na yule kaka hata hatuendani jamani. Hatuendani. Mimi mwenyewe tu niseme. Yule kaka zuri wewe. Ngoja nitakuonyesha. Unafikiri mapepe? Nitakuonyesha.
Ah, basi makubwa haya. Achana na kaka watu wewe. Kama unaona unaenda nina wa nini unamvutia vutia waya? Ngoja mimi nikakae nimsubiri Ahmed jamani. Leo nataka nimhudumie vizuri Ahmed. Anipe cha juu. Ndugu yangu huko nimechalala. Nadaiwa kodi mwenzio. Nitakuja kuvikuta vitu vyangu nje. Ahmed Mungu wangu leo aje jamani.
We Kivuruge, hebu njoo hapa mwana. Kwani unione nimesimama hapa ukaja?
Anaitwa nani jamani? Kivuruge yuko wapi jamani? Huku ndani kila mtu kichwa chake kimeenda mbio. Jamani. Anaitwa Kivuruge, nimesimama hapa jamani. Ha? Umekuwa rahisi tena hata kutembea utembei. Si ukamfuata huyo Kivuruge huko alipo. Vuruge? Ili Vuruge jina jipya jamani. Ina maana kuna kuzo mpya amekuja au nye mi sielewi. Ha, wacha niende na shughuli zangu na hana nilivyokuwa na bahati mbaya. Sasa hivi atanigeukia.
Hivi wewe si ndo Kivuruge afu nakuita unajidai kama vile unisikii? Unafikiri jina la nani hilo?
Kuzo. Mimi tena nimekuwa Kivuruge, nimevuruga nini jamani? Yaani nilikuwa namtafuta Kivuruge na mimi nilikuwa simuoni, kumbe mimi ndo Kivuruge. Hivi Kuzo wewe una matatizo gani jamani? Mbona kunitungia majina ya ajabu? Hayo majina sijazaliwa nayo, wanihitaji Kivuruge wewe. Nimevuruga nini jamani? Hii nyumba naona kila mtu vile anataka kuniangushia jumba bovu. Eti mnaniona kama mpole, mnaniona kama siongei. Eti Kuzo. Nini jamani? Mbona mimi nimekuwa mkimya sana? Eh? Kama malaika nimeshushwa.
Mnafiki mkubwa wewe. Wewe uwe mpole tokea lini? Umeanza lini wewe? Mwenda wazimu wewe. Nani asiye kujua ukichaa wako? Sikiliza nikwambie wewe Hana. Nimekuita wewe, wewe ndo unaitwa Kivuruge. Utamwingizia baba na mama yangu, lakini sio mimi na kaka Robi ndo anaweza kukusikiliza. Huo upuzi wako mimi siwezi kusikiliza hata kidogo. Nimekuita kwa sababu kule chooni kwangu kama kumeziba. Nataka ukaniangalizie nini kimeziba. Kwa sababu siwezi kuenda chooni kumeziba namna ile. Halafu nyinyi wafanyakazi mko tu mnatembea tembea hapa.
Yala. Toka lini mimi jamani nimegeuka mzibu wa vyoo? Sasa mimi ndo fundi? Hivi wewe, kwani kuwa mfanyakazi ndo kwamba tunafanya kila kitu? Ah, wewe acha aibu wewe, Kuzo wewe, wewe muogope Mungu wewe. Nani akakuzibulia choo? Yaani umeweka mitonge yako kule, umeweka manyo, umeweka tagogo kule, alafu mimi nikazibue choo? Wewe unaweza ndawazimu wewe, nalipo kwa ajili ya kazi hiyo. Mnanilipa chakula chenyewe, hata chakula chenyewe hata kivi vizuri. Muone kwanza. Nenda kazibue mwenyewe bwana we. Hebu toka huko.
Yaani nakupa kazi unaikataa. Nakupa kazi unaikataa. Wewe Hana, hulipwi. Unataka kujidai hulipwi wewe? Hicho chakula unachokula tena unakula kama fuko, sahani tatu. Na mwili hata uonekani unapoenda ni wapi. Hicho chakula sijui kinamwagikia wapi. Alafu unataka kusema nini hapa? Hana, usifanye mchezo katika hii nyumba. Utakwenda kuzibua kile choo. Umesikia vizuri? Kwa sababu wewe ndio uliyefanya usafi kule. Nina uhakika gani kama hujatupa vitu kule, mshenzi mkubwa wewe?
Sasa sikiliza nikwambie Kuzo, mimi kuzibua sizibui, na popote unapotaka kwenda kusema kaseme. Kwani nakuogopa unafikiri Kuzo? Yaani mimi nikazibue vyoo? Mimi sio Ana, mimi ni Hana. Jina langu linaanza na H na sio A. Jua kutofautisha wewe. Nani akazibue? Nikazibue nini? We nani? Bosi gani wewe? Mwangalie kwanza. Kupika unajua kwanza. Nilikuwa nakuangalia tu jana ulivyokuwa unanichamba kupika sijui. Wewe kupika unajua? Mwangalie kwanza hata hiyo sufuria inavyoshikwa unajua? Mama yako kwanza aanze kukufunza adabu wewe, ndipo uje utufunze wengine. Mwehu nini wewe?
Utajuta katika maisha yako yote. Kunijibu mimi hivyo? Nakwambia tena utajuta katika maisha yako yote. Hutaka unisahau. Mshenzi mkubwa wewe.
Mansuni, sasa nitafanyaje? Inaonekana kabisa yani Mambo yameshaenda kombo. Wanasema ukiachwa achika, lakini mimi sielewi, sijui kama nataka kuachika. Mansuni mimi haki ya nani tena, nimeshaanguka katika penzi, tena penzi zito, hata kujitoa sijui nitajitoaje huku. Inaonekana mimi ndo nilipenda, yeye hakunipenda. Jamani.
Najua mara ya mwisho tuligombana Justin, niseme tu hivyo, lakini nilikuwa sina njia nyingine zaidi ya kugombana na wewe Justin. Unatakiwa uone ukweli. Ni mara ngapi nitakwambia kwamba yule Ryan hakupendi? Just be with me. Kwani mimi nina ubaya gani? Mimi ni mwanamke, ni mrembo. Hebu niangalie, nina nini ambacho Ryan ambacho hana? Tena nimemzidi. Justin, hebu weka akili yako vizuri. Yule mwanamke atakunyanyasa. Ana wanaume wengi, wengi na hawezi kukufaa.
Lakini Felicia, unajua kabisa mimi niko katika mapenzi mazito na rafiki yako. Ni kweli rafiki yako hanitaki, ni kweli ananidharau, ananitusi, lakini ngoja nikwambie, huwezi kujua, labda ananipima imani. Yule ni mwanamke, yawezekana labda anapenda ninavyomfukuzia hivi kila wakati na kumwomba msamaha. Mimi niko tayari kuweza kumsubiri mpaka akili yake itakapokaa sawa. Felicia, mimi naona tu wewe utafute mtu mwingine. Mimi sio sahihi katika maisha yako, unatakiwa ulione hilo.
Unauona upumbavu wako Justin, ni sawasawa na hizo suti unazovaa. Unavaa suti kila wakati kama mzee wa kale. Hata kama unafanya kazi, wenzako huwa wanavaa kadeti na mashati mazuri ya kupendeza. Watavaa hivi na vile. Yaani wewe ni suti Januari mpaka Disemba. Wewe unafikiri kweli Ryan atakupenda? Anakuona kama babu, mshamba. Justin, mimi nakupa tena ofa. Kuwa na mimi. Utakuja kuijutia nafasi ambayo utakayopoteza, kwa sababu utakuwa umempoteza mtu maridadi, mzuri, ananukia vizuri na wakupendeza.
Sijasema wewe ni mbaya Felicia, una kila sifa ambazo mwanaume anazozitaka kwa mwanamke, lakini niseme tu moyo wangu hauko kwako. Kwa nini nikuumize? Kwa nini nifanye mambo ambayo labda hayatakaa vizuri baadaye? Kwa nini nikuingize, nikutumie kama nafasi ya mimi kujiponya katika mapenzi ya kwangu mimi na Ryan? Felicia, you deserve better. Ni kweli mimi naweza nikawa kama babu wa Ryan, lakini ipo siku atatambua umuhimu wangu kwake.
Hapo kwenye kutambua umuhimu nakwambia utangoja. Mimi ninakaa na Ryan kila wakati. Anavyokuongelea, yaani ni kama we ni takataka. Hajui hata kama una exist. Mimi sijui kwa nini yani umekaa unamwongelea tu Ryan, Ryan, Ryan. Ni mapenzi gani hayo? Huo ni upofu.
Nini kimeingia huku chooni? Nani ambaye amezibisha hichi choo? Nitatumia mshahara wako katika kuzibua hichi choo, pumbavu mkubwa wewe, kwa sababu katika hichi choo mlifanya usafi nyinyi. Huyo takataka mwenzako ninamwita hapa na simuoni pia. Nataka mnipe majibu kamili. Nini ambacho kimetokea katika hiki choo? Ukitaka kuniambia kimeziba chenyewe, ndipo nitakapoona nyinyi watoto ni mashetani. Nini kimetokea huku? Mlifanya nini eh?
Mama, kwa kweli mimi sijafanya usafi huku. Aliyefanya huku ni Hana. Mimi nilifanya hizo sehemu nyingine zote na nje na kwenda kujaza yale maji ambayo uliniambia. Mama, sijui ni nini ambacho kitakuwa kimeingia katika choo. Labda tungemwita Hana atuambie chicho kimeziba tokea saa ngapi. Lakini ukiniuliza mimi mama, unakuwa unanionea.
Unataka nimuulize nani? Nimuulize nani katika nyumba yangu wakati nyinyi ndo wafanya kazi? Unataka kunipangia ni nani wa kumuuliza katika matatizo yanapotokea katika nyumba yangu wakati nyinyi wawili ndo niliowakabidhi nyumba yangu? Sikiliza nikwambie binti, nimeshaona unataka kunipanda kichwani, si ndivyo? Kwa sababu umewazoea wanaume wawili muhimu katika maisha yangu, mwanangu na mume wangu, si ndio? Sasa hivi unataka kujidai kwamba wewe huhusiki kabisa na masuala ya nyumbani. Unataka kujidai wewe kwamba sasa hivi umekuwa ni mwamba.
Hapana mama, sikuwa na maana hiyo. Nilikuwa namaanisha kwamba kwa sababu mimi sikufanya usafi huku, ni vigumu mimi kuweza kujua ni nini ambacho kimeingia huko chooni. Yawezekana mama, hata ni sabuni, yawezekana imeingia huko ama imeangukia huko, siwezi kujua. Nilikuwa namaanisha tumuite Hana ili aweze kutuambia ni nini kinachohusika na huko chooni. Mama, tafadhali, sikupanga mimi ama sikuwa naongea hivyo ili niweze kukuvunjia heshima. Wewe ni mtu muhimu sana.
Mpumbavu mkubwa wewe! Ulikuwa unamaanisha ng'ombe maji wewe. Kama huioni thamani yangu mimi, Tambua hata katika hii nyumba utaishi kama ninavyotaka mimi. Uishi kwa kulia, uishi kwa kucheka, ama uishi kwa kununa. Umesikia? Mimi ndo niliyeikamata furaha yako hapa nyumbani, na hutoweza kuniambia kitu chochote kwa sababu wewe ndiye uliyenichokoza. Nenda kaite huyo ng'ombe mwenzako hapa.
Sawa mama, ngoja nikamuite. Mandazi ni matamu. Bosi anaongea yule, bosi anaongea. Yaani huyu bosi namna anavyoongea jamani, anapiga kelele, ananipigia kelele. Wacha nile mandazi yake mimi.
Hivi unajua yule mama mwenye kile kiduka amekuja kunidai pesa yake na sikuwa na chochote cha kuweza kumpatia. Faridi, unanitia aibu. Wewe ndo baba mwenye nyumba, unatakiwa uchukue majukumu yote ambayo yanatakiwa yatolewe. Sasa mimi natoa wapi pesa kumlipa yule mwanamke? Na unajua alivyoanza hivi hato nyamaza mpaka apate pesa yake.
Sasa nikuulize, unaniambia mimi Faridi niweze kufanya nini? Mwanaume nimebebeshwa, yaani unaniona hapa ukiona hivi pametengana na pesa. Mimi mwenyewe nimeshaitafuta hiyo pesa siku nzima na sijapata chochote. Mwambie huyo mama hivyo vitu alivyotupatia atoe tu kama msaada. Kwani hajawahi kwenda kanisani na kutoa sadaka? Hiyo si kama sadaka ametoa kwa watu ambao wenye njaa wasiojiweza. Sisi hatujiwezi, kwani alioni hilo? Sasa na wewe nilikwambia ndo haya mambo huwa nasema. Mwambie yule hana arudi, atoke kule mjini ambapo amekaa tu bure, aje huku kijijini.
Unajua Faridi, mimi sijui hata wewe una matatizo gani. Nimwambie Ana arudi huku kijijini. Unafikiri Ana anaweza kutoka mjini kweli akarudi kijijini? Hivi unamwona Ana ni kama ni mtoto mdogo. Hujui sasa yule ni mtu mzima. Faridi, wewe hebu shughulika bwana, tuweze kulipa hii pesa. Mimi mtu wa kutembeza jina langu kila mahali na kuanza kulalamika kila mahali. Mimi sipendi. Sipendezwi hata kidogo. Kabisa. Yaani hata sifurahishwi. Kwa wakati mwingine hii inanitia ugumu kidogo. Wewe Faridi, wewe wacha kulalamika. Sisi ni hatujiwezi wapi wakati tuna mikono na miguu na macho.
Sasa kama wewe unajiweza, si ukalipe hiyo pesa? Kwani mpaka uweze kuniambia mimi Faridi kimepanda kimeshuka? Faridi sina pesa na nimeshasema sijiwezi. Ni nini ambacho unataka nifanyaje? Nijiue, nijinyonge mimi? Hey, naenda katafute hiyo pesa umlipe huyo mwanamke wako. Kwanza nikwambie tu, wakati unaenda kuchukua hivyo vitu, nilienda mimi, ulienda wewe. Sasa huyo mwanamke anatakiwa amdai mtu ambaye alienda kuchukua vitu, amdai hiyo pesa yake, na sio kunipigia mimi kelele. Unawezaje kunipigia mimi kelele hata mara moja?
Umenipa hiyo pesa sasa nikalipe kitu ambacho sina. Faridi, wacha utani, tafuta hiyo pesa ya watu. Kwa hiyo mwanangu, unataka kuniambia kwamba siku ya jana Robert hakutokea kabisa pindi ulipokuwa nyumbani kwao?
Mama, nilikaa pale. Yaani sijui nisemeje nilivyokaa. Nikasema labda atatokea, labda nimpe nafasi. Ni mgonjwa gani huyo alikuwa anamfanyia operation siku nzima? Mama, hicho chakula kilicholetwa, kama vile yaani maji yalimwagiwa kwenye ubwabwa, hujaiva, hauna mafuta, chumvi ni nyingi. Yaani mama, chakula kilikuwa kibaya kuliko maisha yangu. Siku yangu imekuwa mbaya. Ilibidi tu ni pretend kwamba nimefurahia wakati sikufurahia chochote.
Chakula kilikuwaje kibaya? Jinsi ambavyo Sia anasema kwamba huwa wanakula vizuri, ilitokeaje chakula kikawa kibaya? Ina maana Sia anachokiongea ni tofauti na kile ambacho kinachotendeka nyumbani kwake. Ana wafanyakazi wawili anavyosema, mfanyakazi na mtoto wa kaka yake. Akasema wanajua kupika vizuri, mimi nikajua watakutunza vizuri. Yaani kumbe wameenda kukupa chakula kibaya. Sia huyu jamani.
Ndo maana mama, mimi huwa nasema usione majumba mazuri, magorofa mazuri, majumba makubwa ukadhani watu wanaishi kwa furaha. Mama, huko ndani ni kisanga. Mimi nakwambia kila wakati. Wewe unasema oh, rafiki yangu ni tajiri, rafiki yangu ana hiki, ana wakupika chakula kile. Alijua kabisa mkwe wake naenda, angepika vizuri. Nili expect more than that. Ile ilikuwa ni sawa na uchafu. Alimpikia nani yale makula nsife? Yaani nilikula kwa shida.
Kwa kweli mwanangu, umenishangaza. Ni lazima niende nikajionee kwa macho hichi ambacho unachokisema. Ha? Sia na uzuri ule aliyokuwa nao,
Ni wa kupika chakula ambacho ni kibaya? Haiwezekani. Hao wasichana wa kazi sasa ni wa nini huko nyumbani kwake kama hawajui kupika? Mimi nashindwa kuelewa kabisa mwanangu. Yaani umeniacha mdomo wazi hapa. Mama yako nakosa hata maneno ya kuweza kusema. Ah, Sia ameniangusha sana.